Amina. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wasikilizaji wa kipindi chetu kizuri cha Neno la Bwana Litaendelea, na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ninamshukuru Mungu tena kupata nafasi hii muhimu kuwa nanyi. Tunao muda mrefu kidogo hatukuwa na nafasi kama hizi kutokana na changamoto za kimaisha ambayo zilinifanya nisiwe na nafasi ya hivi. Lakini namshukuru Mungu tena tumekutana, na wakaribisha, karibuni sana. Na niwaombe wale ambao huko nyuma walikuwa wanatufuatilia, naombe radhi sana kama tumewapoteza mahali, lakini nawaomba kwa moyo wangu wote msiache kusoma hizi jumbe, zinajenga sana, na msiache kusubscribe, msiache kucomment, msiache kutufuatilia kwa sababu tunawahitaji, na kazi yetu ni kwa ajili yenu, ni kwa ajili yenu. Mimi najisikia kuwa mtumishi wa Mungu kwa sababu kuna mtu ambaye ananipa nafasi, ananisikia, kwa hiyo ananifanya nijione kwamba kuna kazi nzuri ninayoifanya. Kwa hiyo yule ambaye kwake mimi ni mtumishi ananipa nafasi nzuri ya kutumika. Asante sana, naomba tuombe. Baba yetu Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Tubariki, libariki neno lako. Wakusikiao ni watu bora kwako, na mimi pia nitumikae. Kwangu ni raha zaidi kwa kuwa napata nafasi bora na muhimu sana. Naomba uwabariki kwa neno hili, unitumie kama chombo mkononi mwako, niwe sababu ya watu kusikia afya rohoni, hali ya kukuhitaji wewe Mungu zaidi, na kujijenga kuwa na misuli katika imani na kuwa watu wako milele. Na waweka wakfu kwako pamoja nami katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Wapendwa wasikilizaji, kipindi hiki muhimu sana ambacho mimi huwa nafarijika nacho ni kipindi ambacho najua kitawajenga, maana Mungu hawezi kuwaacha ninyi. Basi neno letu la leo linasema faida ya utumishi ni kuzaa matunda ambayo hata baada ya kutokuwepo kwako yatakaa. Faida ya utumishi ni kuzaa matunda ambayo hata baada ya kutokuwepo kwako yale matunda yanakaa. Biblia inasema katika ile sura ya 8 ya Luka Injili mstari wa 4 anatoa mfano wa mpanzi. Anasema mkutano mkubwa ulipokutanika na wale waliotoka kila mji wakamjia, alisema kwa mfano, mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake, na alipokuwa akizipanda, nyingine zilianguka karibu na njia zikakanyagwa, ndege wa angani wakazila, nyingine zikaanguka penye mwamba, zilipoanza kumea zikakauka kwa kukosa rutuba. Nyingine zikaanguka kati ya miiba na miiba ikaimea pamoja nazo zikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri zikamea, zikazaa moja kwa 100. Alipokuwa akisema hayo, alipaza sauti akisema, mwenye masikio ya kusikia na asikie. Hiyo ndio kitu ya muhimu sana ambacho napenda nizungumze na ninyi wasikilizaji. Watu wengi wanafanya kazi wakiwa hawana hofu ya kesho. Maisha ya binadamu yanabebwa na mambo matatu. Maisha ya binadamu yanabebwa na historia. Historia itakukumbusha. Historia ndiyo inayoongea kwenye maisha ya mtu, huwezi kuinyamazisha. Hata ukikataa historia, historia inakuambia ulipokuwa mtoto ulilelewa na shangazi, ulifundishwa hivi hivi hivi. Historia inakuambia uzuri ulionao ni msingi uliowekewa.
Historia inakuambia ubaya ulionao au uchungu ulionao ni maisha uliolelewa. Kwa hivyo maisha ya mtu yanabebwa na historia. Uzuri wa tabia, ubaya, uwezo wa elimu, maskini na utajiri vinaongea kwenye maisha ya mtu, tena wa zamani, lakini sasa ni mzee, lakini naongea maisha ya utotoni, ujanani. Historia inabeba maisha ya mtu. Jambo la pili, maisha inakuwa kwenye uhalisia wakati uliopo. Wakati uliopo unapambana na zile changamoto. Hiyo itabeba maisha yako, maana unapambanaje ili uwe nani. Maisha inabebwa, jambo la tatu, maisha inabebwa na mipango ya mbele. Kwa kizungu tunasema future. Hayo yanabebwa. Ukidharau moja ya hizo, hushindi kabisa, hushindi. Ukidharau historia hautobozi, kwa sababu wewe umedharau maisha mazima ya unakoenda. Na wale waliokubeba watahitaji wakuone unawajali. Kuna yale uliofundishwa ukiyapuuza, ambayo ni ya msingi tu, ukiyapuuza hutoshinda. Kuna yale mabaya mengine utajihadhari nayo, kwa sababu tayari yamekugharimu mengi. Hiyo ni historia. Lakini unapokuja kwenye uhalisia, maisha yako yanaongea nini leo? Unataka upambane ili uweje? Lazima upambane na hiyo. La mwisho, upambane hasa kwa ajili ya future. Kama unaishi na huna future, hauna matarajio, unasema iwayo iwe, pia maisha yatakusumbua, utateseka sana. Wengi wa watumishi hawajali vile wanavyofanya hii kazi ya huduma, kazi ambayo mimi mwenyewe ninafanya kwa hofu, pamoja na umri wangu nafanya kwa hofu. Siku moja nilikuwa namwangalia mzee mmoja, mimi simfahamu na lakini nimemkuta kwenye mitandao, ni babu wa miaka 100. Anasema mimi tamaa yangu ni kumuona Yesu, nataka kwenda mbinguni. Nikasema kwa sababu tuna nguvu ndio hatujui kama tunasafiri, na sisi tunasafiri na tumejifunza, tumefundishwa, tumefundisha wengine kwamba sisi ni wageni na wapitaji, tunaenda mbinguni. Huwezi kukwepa jioni maadamu upo, ama huwezi kudharau mambo ya asubuhi, huwezi kudharau asubuhi. Kazi ya injili ni kazi ya kufikiri vile unavyohudumu kama kazi nyingine. Anazungumza habari ya mpanzi, mpanda mbegu. Anasema alitoka na mbegu. Katika zile mbegu anasema nyingine ikaanguka kwenye miiba. Ile iliyoanguka kwenye miiba ikasongwa na miiba ikafa. Nyingine ikaanguka kwenye njia, hiyo nayo ikakanyagwa, ndege wakazila, wakaokota wakazila. Hiyo nayo yote ni hasara. Anarusha umbali gani hata mimi sielewi sana, lakini nyingine ikaanguka kwenye miamba ikaota, lakini jua lilipotukia haikuweza kuvumilia kwa sababu ya ile jua, ikaharibika, kakauka, ikafa. Anasema amefaidi la mbegu hii iliyoanguka katika udongo mzuri, hiyo ikazaa nyingine 100 na moja 100, nyingine 50, nyingine 100. Mahali pengine anasema 30, 60, 100. Hivi mtu huyu ana hasara kiasi gani katika kupanda kwake? Wakati anatupa mbegu, labda hajali, mbegu hizi zikaanguka katika miamba, labda hajali, anarusha mpaka barabarani. Mimi sijui. Yesu akatoa mfano mwingine akasema, mtu anayesikia neno langu na kulifanya amefananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Na mwamba unaozungumzwa sio mwamba wa jiwe, lakini ni mwamba wa kutengeneza, kama ulivyo mwamba wa kanisa pale, ule msingi wa kanisa. Mnaujenga ule mwamba, Hamwezi kujenga tu, mnajenga kwanza mwamba, mnatumia vyuma, mnatumia zege, mnatumia vitu material mengi, mnatengeneza mwamba ambao una hakika hapa hata ikipita treni haiwezi, hata tetemeko haiwezi kuchukulia kipoa. Natengeneza mwamba alafu najenga juu yake. Akasema akajenga juu ya mwamba, mvua ikatokea na dhoruba, nasema ikapita, haikuweza ile nyumba, kwa sababu alisikia neno akaliishi, akalifanya. Sema mwingine anasikia na puuza, amefanana na mtu aliyejenga juu ya mchanga, mvua ikanyesha, upepo ukavuma, anasema ile nyumba ikaanguka, anguko lake likawa baya. Kwenye huduma hii tunapohudumu sisi, kila mmoja anatamani kuona matokeo ya kile anachofanya leo. Lakini si tu wajibu kwa kanisa, hata kwa watumishi wa umma wa serikali ya kawaida ya wanadamu. Hakuna mtu ambaye hapendi kuacha historia. Wengi wanazima data siku hizi, wanasema wanazima data, wanaziba masikio, wananyamaza. Lakini ukweli unaoishi na wenye nguvu ni huu: ni vizuri kujali ulikotoka, ulipo, unapoenda. Historia, uhalisia, matarajio. Lazima uogope kwamba nilikotoka sina nguvu, sina jina, nimebebwa na neema, nimefika hapa, nimepata nafasi hii. Unasema leo mimi ni askofu, leo mimi ni mchungaji, leo mimi ni mwalimu, leo mimi ni afisa wa serikali, leo mimi ni waziri, leo mimi ni kiongozi mwenye cheo cha juu katika nchi. Nisipofika mahali sijali. Labda sijali kwa sababu mimi ni askofu, nasema sina mtu wa kunifanya kitu. Labda sijali, nasema mimi ni mchungaji, lakini mimi ni mchungaji nachungaje? Sijali. Hatari yake ni kwamba maana yake ninacheza na uhalisia. Na nitarudi kwenye historia. Ama sisikilizi, sijali historia, kwamba hapa nilipofika ninapaswa sasa niwe na future, kwamba siku moja niwe nimeacha historia ambayo kila mmoja atasema kuna mtumishi wa Mungu alifanya kazi hapa, ameacha mazao haya unayoona. Hebu chukua tuseme huyu aliye miiba ni mwingine, alafu na huyu aliyetupa kwenye barabara ni mwingine, huyu aliyetupa kwenye miamba ni mwingine, huyu aliyetupa kwenye udongo mzuri ni mwingine. Wangekutana hawa, wangemwona mtu wa busara ni huyu aliyetupa kwenye udongo mzuri. Kwa nini? Kwa sababu ana matokeo. Hao wote hawana matokeo. Sasa huyu bwana upande mmoja wa kazi yake hauna matokeo, kwa sababu alitupa tu hovyo, tupa kwenye njia. Lazima niishi maisha ya kufanya kile ambacho kitanipa matokeo mazuri, matokeo ya heshima, ya fahari. Nisipofanya hivi, lakini sitakwepa matokeo mabovu. Nitakutana na matokeo mabovu. Sitakuwa na kanisa linalokuwa. Na ninawaonya wale ambao ni watumishi wa Mungu, wafanye kazi ya Mungu kama watu hasa wanaopanda katika udongo mzuri, ili waje na wao watabasamu kwa yale matokeo ya siku zijazo. Wasibaki wakiwa hawawezi kubadilisha hata majina yao. Kama hutapambana na future, kama hutapambana na uhalisia wakati, alafu na future, historia itakung'ang'ania. Historia itakung'ang'ania. Utabaki na jina la zamani, utabaki na heshima ya zamani. Huwezi kubadilisha hata heshima yako, huwezi kubadilisha hata jina lako, huwezi kubadilisha hata maisha yako ya watoto na nini. Kama ukasimama tu, nazungumzia mfano huu wa kazi ya Mungu, ukasimama na kazi ya Mungu, ukaheshimu historia yako unaijua wewe, utakuwa tayari umebadilisha jina lako, na yale matarajio hayatazuiwa, utayafikia. Kwa nini? Kwa sababu ni wewe umetamani. Utambulisho wa mtu sio muda aliokaa madarakani. Nimeona watu wengi hata katika serikali wanataka kujivuna. Mwingine nimekutana na baadhi ya watu waliokaa kwenye hizi huduma zetu, anasema nilikuwa askofu kwa miaka kadhaa hivi, ama ningekuwa rais.
Hivi ama ningepewa nafasi ya mkuu wa mkoa, ningekuwa mkuu wa mkoa, ningekuwa mkuu wa wilaya au mkurugenzi. Hivi hasa kinachomata ni ule muda aliokaa kazini au ni kile hasa alichokifanya jamii na kiangalia? Ukweli ni huu, heshima ya mtu iko kwenye kile alichokifanya. Na siku ukiondoka, historia nayo hii itaongea. Umeumiza watu, historia itaongea tu. Ulichezea nafasi yako, ulikuwa na sifa mbaya. Mimi niseme hivi, nimeona watu wengi tukienda kwenye misiba. Misiba, hata tukizika mwenda wazimu, hata tukizika mwizi, anapewa sifa nyingi sana siku ya maziko. Na sijajua nchi nyingine, lakini kwa sababu mimi sio mtembeaji sana hivyo, lakini kwa kwetu Tanzania imekuwa ni sera. Marehemu alikuwa mtu muungwana, marehemu alishiriki, marehemu alifanya hivi. Hawa wale wale waliokuwa wanasema anafanya nini, mbona hatuelewi, anavuruga, anafanyaje, utasikia wanaanza kumsifia na kumpigia makofi. Watamsifu mpaka karibu afufuke. Wakitoka pale wanamsema uhalisia wanauongea. Mimi sipendi sana sifa ya nikiwa ndani ya jeneza. Mimi nataka nione kile ninachokifanya na ulimwengu uone kile ninachokifanya, na baada yangu nibaki kwenye mioyo ya watu kama mtu ambaye alifanya kazi. Ulimwengu una tabia kubadilika na kusema vibaya. Ulimwengu una tabia kubadilika usipoenda katika takwa lao, takulaumu. Mimi niliona watu wengi wakisimama nyuma ya marehemu Magufuli wakati akiwa rais. Hayati Magufuli alikuwa mtu hodari sana, shujaa sana, mtu mwenye uthubutu, asiyeogopa, asiye na rafiki kwenye kazi ya watu. Wote wakamtetemekea, wote wakampigia makofi, wakampa saluti, wakamsema vizuri. Hata waizi walianza kubadilika. Hata watu dhalimu walianza kuwa waungwana, maana nafasi ya kuiba ilikuwa ndogo, na wao wakaanza kucheka he, he, kama vile ni watu wa maana sana. Alipofariki walipumua, wakaanza kumsema vibaya. Ni kama kuna blanketi kubwa inafunika ile historia ya yule ya huyo mtu mkuu wa Mungu. Lakini mimi nasema ukweli ni huu. Ile historia haifutiki. Ile historia ya Magufuli haifutiki. Nenda kwa maskini, nenda kwa watu wa kawaida. Na ndio majority, ndio watu wengi, mamilioni, mamilioni na mamilioni. Kila siku wanamsema kwa alivyokuwa mtu wa utu. Utu. Mimi namwombea sana Mheshimiwa Samia kwa sababu ya moyo wake wa kupenda nchi, moyo wake wa kujitoa. Lakini machozi yangu kwa Mungu na kwake, Mungu amsaidie awaelewe wanaomzunguka ni watu wa aina gani, ampe ufahamu mkubwa wa kuzidi wao. Maana wako pale kumpigia makofi, lakini sio nia. Nia yao ni namna watakavyochukua kutoka kwake. Na ndio maana kelele watu wanalalamika, wanalaumu. Mungu alete msaada ili tupate hali ya utulivu kwa taifa letu. Na katika vitu ambavyo ni hatari sana ni namna ya kuwahudumia wananchi, tunavyohudumia watu. Israeli zamani ilikuwa taifa hili, lakini leo unasikia kuna kitu inaitwa Samaria. Unasikia kulikuwa na mataifa mawili, baadaye unasikia Wasamaria. Watu wanajua tu neno Msamaria mwema, Msamaria mwema, Samaria. Samaria ni mji mkuu wa makabila 10 ya Kiyahudi baada ya yale makabila kugawanyika. Na ugomvi wa yale makabila kugawanyika ni kodi. Kodi. Pale Sulemani alipokufa, mwanawe aliporithi, walimwomba apunguze kodi. Akaenda akapata kundi la vijana. Na ile nchi ilikuwa na makabila 12. Ile kundi la vijana akawaambia, maana wazee walimwendea, akamwambia tupunguzie kodi, tumechoka. Baba yako alitoza kodi kubwa, baba yako alijitajirisha, baba yako alikuwa mtu wa starehe na wanawake 1000, baba yako ni 1 2 3, punguza kodi, punguza kongwa, tutakutumikia. Akawaambia nendeni mnirudie baada ya siku 3. Hapa leo akaenda akaita vijana. Vijana wakamwambia usikubali, waambie kodi itapanda, waambie 1 2 3. Tena sasa kwa kufuru akasema kidole changu cha mwisho ni kubwa kuliko kiuno cha baba yangu. Baba yangu aliwachapa kwa kiboko cha kawaida, mimi nawachapa kwa kiboko cha nge.
Akaona hii ndio haswa. Akaenda kwa wazee, wazee wakamwambia wasikilize watu ili wabaki kuwa watumwa wako. Akatupilia mbali wazo la wazee, akarudi na wazo la vijana. Wale wazee wa watu wakamrudia siku ya tatu. Tumekuja kuchukua majibu yetu. Akawaambia yale mashauri ya vijana, kodi haipungui, kongwa itazidi, kiboko sasa ni cha nge. Hicho kiboko cha nge ni kiboko kinachofungwa vyuma venye ncha kali, ukipigwa inavutwa inachuna. Taifa likapasuka. Wakasema tuna nini na nyumba ya Yese? Yese maana yake Sulemani ni mwana wa Daudi, Daudi ni mwana wa Yese. Wakasema tuna nini na nyumba ya Yese? Kaondoka. Makabila 10 yakajitenga, yakaweka makao yake makuu Samaria. Nchi ikapasuka mara mbili. Wale wachache makabila mawili Yuda na Benjamini wakaweka makao yao makuu Yerusalemu. Siku zote kwa na uhasama. Wakamchukua mtu aliyekuwa amemtoroka Sulemani, alikuwa mtumwa wa nyumba ya Sulemani, anaitwa Yeroboam. Huyo mwana wa Sulemani anaitwa Rehoboam. Wakamtawaza juu yao yule Yeroboam mwana wa Nebati, alikuwa mtumwa katika nyumba ya Sulemani. Kodi ni kitu ambacho kinaweza kuleta mtafaruku kwa sababu inagusa maisha ya watu. Kwa hivyo mimi pia ninaiomba serikali inapowatumikia watu iwatumikia kwa nia ya kuwajali, ya kuwaboresha. Kama huyu mtu aliyetupa mbegu katika ardhi kazaa 60, kazaa 100. Kama hutajali, hutakwepa matokeo. Nasema na hata watumishi wa Mungu wengi wanaotumika, wengi wa watumishi siku hizi, watumishi wanaondoka, mchungaji anatoka anaenda mjini, anakunywa chai mjini, chakula cha mchana mjini, jioni wakati mwingine anakula mjini, amepiga toothpick, anaenda nyumbani, anatesa familia yake kiaina, alafu anajiona kama mtumishi wa Mungu. Wengi wameingia katika sifa ya ngono na aibu. Wengi wamekuwa na mafundisho ya kitapeli. Dunia inatikiswa na watu hawa. Hawawezi kukwepa matokeo kwa sababu hawajali uhalisia. Ogopa uhalisia. Uhalisia ndio huu uliopasua historia, uliopasua taifa la Israeli kwenye kodi. Uhalisia ndio huu ya kwamba ile iliyoanguka kwenye miiba haikuweza kuzaa. Ile iliyoanguka kwenye miamba haikuweza kuzaa. Ile iliyoanguka kwenye njia ikaliwa na ndege. Usifanye kazi itakayopotea. Nisifanye kazi itakayopotea. Tusifanye kazi itakayopotea. Lakini ile anguka kwenye udongo ikazaa 1 60 1, 1 30, 1 60, 1 100. Inatia moyo kiasi gani? Kama wote tungeweza kufanya kazi nzuri hivi na ya namna yake. Ni jambo la maana sana kutumika kwa kutarajia. Tena katika kitabu cha Luka 13 mstari wa 6 anasema, akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mzabibu, kaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mzabibu, tazama, miaka mitatu hii naja kutafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Ajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu, nao hata niupalilie niutilie samadi, na ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ukate. Mfano mwingine ni huu. Amelima shamba la mzabibu, akapanda huu mti unaitwa mtini. Anaenda pale anataka matunda. Mwaka wa kwanza, wa pili na watatu hakupata kitu. Anasema uondoe. Kwa nini? Historia inakataa kuacha ule mti uishe pale. Uhalisia unakataa ule mti ubaki pale. Huyu mtunza bustani anasema, anaweka future. Anasema, Bwana, naomba unipe mwaka mmoja. Tusikae kazini kama watu wanaovumiliwa. Mungu anakuvumilia. Dunia inakuvumilia. Wale unaowatumikia wanaungua, wanakuvumilia, hawaoni faida. Tuzae matunda ya kazi yetu. Kila mmoja na angalie, anayelima alime kwa faida, anayechunga achunge kwa faida, aliyeoa atunze ndoa yake kwa faida. Kila mtu afanye kitu chenye faida. Watumishi wa Mungu wafanye kazi ambayo Bwana wetu atafurahi. Tufanye huduma hii ambayo Bwana anaona matunda, kwamba wewe ni mtu uliyejitoa, ambaye Ambaye unataka kuiacha historia mbaya nyuma, unataka utembee na historia njema ya nyuma, unataka uweke kila kitu katika uhalisia. Daudi akasema, akamwambia Mungu, akasema hata siku, hata nikiwa mzee mwenye mvi usiniache. Niwaambie watu wa kizazi hiki neno lako. Hata nguvu ikiisha, lakini Mungu nipe nguvu niseme neno lako. Historia utafanya nini? Watasema huyu alikuwa rais tu, lakini hakuwasaidia wananchi. Ama alikuwa rais aliyetusaidia sana. Huyu alikuwa askofu lakini aliharibu kanisa. Huyu alikuwa mchungaji lakini hakuna alichofanya. Tunakuwa mchungaji hata kanisa la maana hamna huduma, hata vyombo vya kwaya havieleweki kanisani, hakueleweki, hasimamii kundi, hajui watoto kanisani wa Sunday school wanapata malezi ya aina gani. Yeye ni kama amewaacha, ametelekeza. Ni kama ametelekeza idara ya wanawake, ni kama ametelekeza mazingira ya kanisa, mali ya kanisa na roho za watu. Mambo hayo ni mambo mema na ya msingi sana. Kwetu sisi ni kitu cha maana sana. Kila mmoja anaishi, aishi, fanya kazi, ukiangalia historia kwamba natoka kwenye familia maskini, kwenye uhalisia huu naweza kusababisha mabadiliko yoyote ya kuondoa umaskini katika familia yetu. Nitawasaidiaje baba na mama? Madhabahu ya kanisa nitaweka sadaka ya aina gani? Na siku za baadaye nitaweka akiba kiasi gani? Mtoto wangu atapata hela ya kusoma? Hiyo ndio future hiyo. Hiyo ndio hatima yako. Je, mtoto wangu anapata hela ya ada mkononi mwangu? Kila mmoja kwenye maisha yake atembee na laini na hali hii. Itakusaidia, itakujengea heshima. Hata siku ukiwa umechoka umekaa, watoto wanasema baba alitufikisha hapa. Hapa nguvu yetu ni baba yetu. Baba yetu alitusaidia 1 2 3. Baba yetu ni 1 2 3. Baba yetu ni 1 2 3. Baba yetu ni 1 2 3. Au mama yetu. Kuna watoto wameachwa na mababa. Baba amefariki, baba ameondoka, ameoa mke mwingine, mwanamke amebaki hapa. Kazi yake kila siku ni kukumbusha machungu kwa watoto. Hiyo sio namna ya kufaulu wanawake. Watoto kila siku wanaambiwa, baba yenu aliniacha, mimi nitafanya nini? Sasa unataka kuwaonyesha watoto nini? Wanawake wengine mbona wanapambana? Mpaka watoto wanaona unaleta mwanaume hapa upumbavu tu. Hebu jifunge, pambana. Lima kale ka eka moja. Lima jembe la kwanza, la pili, waambie watoto kama watoto ni wadogo, jifunge. Tafuta mtu wa pili wa kusaidia, funga kamba. Lima kilimo cha kisasa, mbolea wakati wa kupanda, mbolea wakati wa kupalilia, utavuna mazao. Jitahidi kuweka akiba, weka mazingira mazuri, fuga ng'ombe wa maziwa hapa, fuga na nguruwe. Watoto wako wataona mama unavyojika. Wewe jikwatue katembee mjini, rudi hapa. Jioni we kaanga mboga, mwisho wa siku umekopa 500, 500 itakutesa kuilipa. Pambana, lima mchicha pale mlangoni, jitume. Hata kwenye ofisi yako wewe, kama unafanya kazi ofisini. Mimi hapa ningekupeleka kwenye eneo langu hapa pembeni mwa kanisa, nimelima mchicha. Tena mbegu yake nimeagiza Tanga. Miezi ule mchicha unakula miezi 6, mtamu kama nyama, nzuri. Unapalilia, unapalilia, unatunza. Lakini nyumbani kwa watu wetu hata mboga hamna. Mtu ana bomba ya maji anasema bili itapanda. Kwani maji ya kuoshea vyombo bili ya nini? Maji ya kuoshea vyombo, kabustani kadogo kamboga, hapo utakosa viho, utakosa vinyanya, utakosa mboga za kuchuma. Haya, unatumia maji kiasi gani kukuza majani ya maboga ili uwe na mboga kiangazi chote? Lakini wote tunaenda sokoni na sio wote tuna hela ya kununua. Maisha yanataka utunze kwenye mambo matatu: historia, uhalisia na matarajio au mipango ya mbele au future kwa Kiingereza. Moyo wangu unaumia sana kuona tunaharibu kazi, hatujali, hatujali tunatoka wapi, hatujali tulipo, hatujali tunapoenda. Hii ni mbaya. Ndio maana ukikutana na baadhi ya watu hapendi, mwingine tunawakuta mjini wasichana wetu, anakuambia sisikii hiyo lugha na ni wa nyumbani. Mwingine hata simu ya baba yake hapokei. Ni nini? Hao wote wamechana historia, wamechoma historia moto, wamepoteza historia, wanaishi kama wanyama, kama nyani.
Mama yake anapopiga simu, ambie mama anaumwa, mimi sina hela, mimi nitafanya nini? Wewe ni sehemu ya mama. Kama uko mjini, tuma hela nyumbani. Historia ni hii, unatoka nyumbani, urejeshe mawazo nyumbani, umpe mama tabasamu. Mama asiwaumize watoto, watoto wasimuumize mama. Na wale wanaume wenye tabia ya kutelekeza kwa sababu kaoa na mwanamke mwingine, anaona sura mpya, anaona damu changa, anatelekeza mke wake. Laana ya mke ni mbaya sana kuliko mnavyofikiria, kwa sababu ulimnyang'anya mtu mwingine ambaye angemtunza, alafu umempa mimba, umemzalisha, watoto watateseka, mwanamke anateseka, nguvu yake na sura yake imeishia kifuani mwako, alafu leo umemwona mwingine. Wote wanaotesa wake zao watavuna mavuno mabaya. Wamepoteza historia na hawajali uhalisia, na tena hawajali wanakoenda. Kila mmoja wetu ahofie, aheshimu maisha, heshimu neno la Mungu, heshimu maisha ya kawaida, heshimu maisha ya uchumi, heshimu maisha ya utumishi. Wale wanaotumika katika kanisa na wale wanaotumikia serikali. Unalaumiwa, wewe umenyamaza. Watu wanalalamika, wewe umenyamaza. Wewe ni askofu, unanyamaza. Wewe ni mbunge, umenyamaza. Wewe ni waziri, umenyamaza. Wewe ni rais, umenyamaza. Msinyamaze. Msinyamaze. Kila mmoja aangalie lawama iko wapi. Fanya marekebisho kwenye kazi yako, maana usipofanya hivyo, mwisho utafanana na ile mbegu iliyoanguka katika njia. Mwisho utafanana na ile mbegu iliyoanguka katika miamba, haitazaa, haitazaa iliyo kwenye miiba. Tuzae matunda ya kile tunachokitaka. Mungu awabariki sana sana, na neno la Bwana litaendelea. Amen na amen. Karibuni sana. Asante. Baba yetu Mungu, tunakushukuru kwa neno lako, kwa muda huu, kwa haya machache. Neema na iwe pamoja nami na wote waliopata kusikia neno lako, katika jina la Yesu. Amen.